Nimshukuru kocha wetu. Kocha amefanya kazi kubwa, na kama itakumbukwa kwamba alipewa timu yetu ya taifa ndani ya muda mfupi, na alionyesha uwezo wa kuunganisha vijana na kuunganisha vipaji na hatimaye kuandika historia ya taifa letu kuingia kwenye 16 bora tangu uanzishwaji wa mashindano haya ya mpira wa miguu Afrika. Kwa hiyo tunampongeza, lakini pia tunampongeza kwa kuaminiwa na taifa letu chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ya kwamba sasa aishike timu yetu ya taifa kwa miaka 2 ili kujenga uwezo wa vijana wetu na kuiweka bendera yetu ya taifa si tu kwenye mlima Kilimanjaro bali kwenye bara la Afrika, na dunia ikitazama ione Tanzania ikiemerge kama giant of football wa Afrika. Kwa kocha na mambo matatu tu. Moja, serikali imewekeza fedha. Daktari Samia amekubali kuwekeza kwenye sports, na si kwa sababu tu kuna mashabiki wengi, bali kwa sababu anajua ni ndoto za watoto wengi wa Kitanzania wanatamani siku moja nao wakae mahala waandike historia kupitia vipaji ambavyo Mungu amewapa. Kwa malipo yote ya kocha yanatolewa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. La pili, ametoa kibali, na naomba kutumia fursa hii kutoa wito, kijana yoyote wa Kitanzania kokote kule aliko duniani ambaye yeye ni mwanasoka, ni mchezaji mzuri, awasiliane na TFF, awasiliane na baraza letu la michezo. Tunawahitaji mrudi nyumbani kuitetea bendera ya taifa lenu. 2027 hatuna mchezo, hatumwi mtoto. Manake ni maamuzi ya nchi, lazima heshima ya taifa letu tuilinde, tuitetee, tuipiganie na tuonyeshe dunia kwamba tuko tayari. La mwisho ni kwamba leo kocha tumemkabidhi timu yake ya taifa. Kwa hiyo yeye na technical team yake watatengeneza program as much as they can kuhakikisha kwamba vijana hawa wananolewa. Ikiwezekana kama kuna chakula maalum, chakula lazima tuanze kujiandaa na aina ya vyakula vijana wetu kula. Nakumbuka nilipeleka vijana wangu kule Arusha kwenda kwenye mashindano Marrakesh ya kuendesha pikipiki. Ilikuwa ni Africa Motocross Championship. Wameenda kula wakakuta kumbe kuna chakula kingine hutakiwi kula wewe mwendesha pikipiki. Ukila makanda hapo ukipiga bumps zile unashangaa unaruka hivi. Sasa kama kuna chakula maalum, if there is a need a special diet, we need to act from today.